Kwa sababu nia ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma mbalimbali, huduma za shule, huduma za barabara, huduma za kituo cha afya, huduma za mifereji na kadhalika. Kwa hiyo mtekeleze maagizo yote kama tulivyoelekeza na ndani ya muda mfupi, lakini yale maeneo ambayo ni ya kutengewa bajeti, mkurugenzi hakikisha anatenga bajeti, kwa sababu hiki ni kipindi cha maandalizi. Tenga bajeti ambazo zitasaidia kumaliza changamoto na hasa pale shule ya msingi Sungamila. Lakini kwa upande wa TARURA kutenga bajeti kwenye maeneo yote ya kufunguliwa, maeneo ya kuimarishwa kwa barabara, vivuko, madaraja na kadhalika. Lakini kwa mradi huu ambao tumeukagua wa marekebisho ya barabara za mjini, na wenyewe hakikisheni kwamba kipande kilichobaki mkimalize kwa haraka ili mradi wote huu umekamilika ndani ya, ingawa imeshapita itakuwa imepita, lazima haiwezi kuwa ndani ya muda ule, lakini hakikisheni basi haichukui muda mrefu kumaliza eneo lililobaki kutokana na hiyo changamoto mlioieleza. Kwa maana ya miradi tuliyoitembelea nadhani yote nimeigusia, nimeitaja. Kwa hiyo mkasimamie vizuri, lakini yale niliyowaambia leo usiku bado sijasahau wala sijafuta, yako pale pale. Na hiyo yote lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinachokwama, lakini lengo lingine ni kuonyesha seriousness unapochukua mradi, unapochukua kazi serikalini, usichukue kama mradi wako wa nyumbani. Wewe kama ni mkandarasi, wewe kama ni supplier wa vifaa, wewe kama ni mtoa huduma yoyote ile ya mradi wa serikali, hakikisha unafuata utaratibu na unafuata masharti yote yaliyowekwa kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo nasema mfanye hivyo kwa sababu mikataba itakuwa imeelekeza na lazima mikataba hiyo izingatiwe. Tunachotaka kuona ni wakandarasi wetu wa ndani kufanya kazi zao kwa weledi na kwa kuzingatia mikataba. Hicho ndo kikubwa na niwatake wafanye hivyo. Lakini jambo lingine, kuna jambo ambalo linaleta taharuki, niwaambie hapa, kwa wilaya uko hapa kwa niaba ya wenzako, mkurugenzi uko hapa kwa niaba ya wenzako. Swala zima la doria zinazoendelea kwenye misitu yetu ndani ya mkoa wa Katavi maeneo mbalimbali. Ninachotaka kusema ni kwamba doria zile ni kwa mujibu wa sheria na sisi tunafahamu hivyo na kila mtu anafahamu. Na kazi hiyo inayofanyika ni kazi nzuri, ina nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhifadhi, kulinda na kutunza misitu yetu ili kuendelea kuwa na hali ya hewa nzuri, kuendelea kuwa na mvua za kutosha na kuendelea kuwa na maji ya kutosha ambayo yanahudumia mkoa wetu lakini na mikoa mingine. Sasa kinachotokea ni kwamba kuna ufyekaji wa mazao ambao unaendelea au ambao umefanyika na unalalamikiwa. Agizo langu kwa wakuu wa wilaya zote tatu ni kwamba pamoja na nia nzuri iliyopo ya kufanya doria kwenye misitu mbalimbali, mapori tengefu na maeneo yaliyohifadhiwa, nia hiyo ni nzuri na nia ni njema, lakini ufyekaji wa mazao hapana. Nipige marufuku jambo hilo. Tulishalizungumzia tangu wakati uliopita kwa maana mwaka jana, na sasa narudia tena, ni marufuku kufyeka mazao ambayo yameshakuwa mazao makubwa. Na kwa ujumla wake ni kwamba jambo lile si maelekezo ya serikali na wala si jambo zuri na wala halipendezi na wala si haki kufanya vile. Kwa hiyo waliofanya hivyo naweza kusema kwamba watafute namna ambayo watawapa wale wananchi mbegu, kwa sababu bado msimu wetu wa mvua ni mrefu, wale wananchi wapatiwe mbegu na mkurugenzi wa Tanganyika ili wapande mazao mengine maeneo yanayoruhusiwa. Lakini jambo lingine katika hilo la usimamizi wa sheria kwenye misitu yetu, niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Katavi, lakini na wageni wanaokuja kwa ajili ya kupata fursa za uwekezaji na kilimo, wasivamie misitu, wasivamie maeneo yaliyotengwa, kwa sababu ukifanya hivyo mkono wa sheria utakukuta na matokeo yake itakuwa ni malalamiko kama hayo. Tumezuia ukataji wa mazao, lakini si kwamba tunahalalisha uvamizi kwenye misitu. Bado nikemee wale wachache ambao wanakwenda kuvamia misitu na wanaiharibu, na nielekeze kwamba sasa mamlaka zote zinazohusika mzuie kuvamiwa kwa misitu na sio kusubiri wamevamia alafu kwenda kutumia nguvu kubwa kama hiyo nguvu inayotumika kwa ajili ya kwenda kufyeka mazao. Lakini pia tumeona kuna wengine wamekutwa wamelima bangi ndani ya hiyo hiyo misitu, na lenyewe nitoe katazo na nivielekeze vyombo vyote vya dola kufanya ufuatiliaji. Na kwa kweli mkibaini kama kuna kilimo cha madawa ya kulevya kama hayo bangi, chukueni hatua za haraka, ikiwa ni pamoja na kuyaharibu haraka sana iwezekanavyo. Lakini msisitizo wangu mkubwa hapa ni kwamba ukataji wa mazao hauruhusiwi kufanya hivyo, si sawa na si halali, pamoja na nia njema nzuri tulionayo ya kulinda misitu yetu. Lakini swala lingine kwenye masuala ya usimamizi wa Wa misitu kwenye maeneo yetu. Niombe sana wale wasimamizi wa misitu kwa maana ya wanaitwa VGS,
TFS
TFS, TAWA, TANAPA, halmashauri mbalimbali na wengine, tuzuie tukio kutokea la kuvamiwa na sio tuache wavamie alafu tuje tutumie nguvu kwenda kuwatoa.
na maafisa.
Kwa hiyo niwaombe sana tufuate utaratibu huo, lakini swala lile la kukatiwa mahindi hapana. Na swala lingine ni mwagize mkuu wa wilaya Tanganyika kwenda kukutana na wale wananchi wanaolalamika, maanake wanaonyesha kama vile kuna makubaliano ambayo yalifanyika kipindi cha nyuma. Aende akafanye ufuatiliaji na uhakiki, na akibaini kama kweli kulikuwa na ahadi walizokubaliana kati ya wananchi na serikali yao ya kijiji, basi ahadi hizo zitimizwe ili kuondoa migogoro na migongano ambayo inatokea na matokeo yake wananchi wanalalamika kwamba hawakufanyiwa vile inavyopaswa. Kwa hiyo nimwagize mkuu wa wilaya akasikilize malalamiko yale na kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo.